Wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida yao wamekuwa wakiachana na baadhi ya wachezaji, lakini mara kadhaa pia wamekuwa wakiwarejesha tena katika kikosi chao mara baada ya kuona labda viwango vyao vimerejea, lakini pale wanapokuwa na uhitaji wa kurejea, tumeshuhudia kwa Emmanuel Arnold Okwi, tumeshuhudia kwa Shiza Ramadhani ya Kichuya, tumeshuhudia pia kwa Ibrahima Jimmy Gomba, tumemshuhudia Shomari Kapombe na baadhi ya wachezaji wengine mbali mbali. Listi ni kubwa, siwezi kwenda nayo yote, lakini huo ndio umekuwa utaratibu wao na mara zote wamekuwa hawana hiana pale tu mchezaji anaporejea, kama Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya kunako dirisha dogo la usajili mwezi Januari alirejeshwa pamoja akiunganishwa na usajili wa Luis Jose Miquissone. Kumbukumbu zimekukaa sawa na amini hilo. Namkumbuka beki Zana Omar Coulibaly, mzee wa kumwaga maji, ambaye alikuja kumsaidia Shomari Kapombe mara baada ya kupata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakati ikijiandaa kule Afrika ya Kusini. Licha ya hivyo ni kwamba kumekuwepo na uwezekano mkubwa sana wa yeye tena kuweza kurejea nchini, ikiwa ni mara baada ya kuwemo kwa tetesi za kuachwa kwa Haruna Shamte. Hii ni taarifa ambayo inatufikia ama inakuwepo ikizungumzwa sana katika headlines za michezo hapa nchini Tanzania kwamba Zana Omar Coulibaly ni miongoni mwa wachezaji ambaye huenda akarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ikiwa ni kwa mkataba akitokea AS Vita mara baada ya kujiunga nao akiwa ametokea Simba ambako alikuwa anacheza kwa mkopo ndani ya miezi 6. Baada ya hapo aliamua kujiunga na AS Vita ya kule DR Congo, na sasa hivi anahusishwa licha ya kwamba yeye mwenyewe hajazungumza au kuweka bayana kuhusiana na ukweli kuhusu kujiunga ama kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba amekuwa na mahusiano mazuri na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, hata katika mawasiliano bado wangali bado wanawasiliana, na hili linatengeneza urahisi wa yeye kuendelea ama kurudi tena katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho tunaweza tukakishuhudia katika mwezi Juni, nazungumzia mwezi wa 6 ambao linafunguliwa dirisha kubwa la usajili na timu mbalimbali zikiwemo timu zetu hizi kubwa Simba na Yanga zimeshaanza kuonesha nia ya dhati ya kuweza kusajili baadhi ya wachezaji mbalimbali. Simba wamekuwa na uhitajio katika eneo la mabeki wa kati, amekuwa akitajwa Ame pamoja na Mwamnyeto Bakari kutokea Coastal Union, lakini kwa mabeki wa namba 2 ambaye anakuja kumsaidia Shomari mara baada ya kuondoka kwa Haruna Shamte anatajwa Zana Omar Coulibaly. Lakini Simba wanahitaji eneo pia la katikati ukabaji, kiungo mkabaji mkata umeme, na amekuwa akitajwa James Kotei Iron Man ambaye kwa kiasi kikubwa yeye ndo amekuwa nguzo kubwa zaidi katika alikuwa ni nguzo kubwa katika kuhakikisha kwamba anaukata umeme, na hili linawezekana likatimia kuja kusaidizana na Jonas Gerard Mkude katika nafasi hiyo ya kiungo mkabaji, licha ya kwamba amekuwa ama amejitahidi kufanya vizuri ama kukaba sana, lakini bado kunaonekana kuwa na mapungufu mahususi kabisa kwenye mapambano makubwa ambayo Simba amekuwa kukutana na timu kubwa katika eneo la katikati, imekuwa ikikatika ama kosa ule muunganiko na ukabaji wa nguvu ambao mara zote huenda ungewasaidia zaidi katika kujiokoa ama kujiondoa kwenye masuala hayo. Licha ya hivyo ni kwamba hili la Zana Omar Coulibaly limechukua hatamu ikiwa ni mara baada pia ya kuingia kwenye headlines zingine likizungumzwa kwa kina zaidi na kufahamu kuhusiana na uhalisia na kile ambacho kimechukua na nafasi na kuhusiana na jawabu la je, ni kweli kama atafanikisha kutua Simba ama la, ni mpaka pale ambako dirisha litafunguliwa. Na wamekuwa na uhitaji wa namba 2 mwingine mbadala wa Shomari. Inaonekana Haruna Shamte kama hajafiti hivi na huenda wakaachana naye, lakini kuhusu uhalisia wa namna na jinsi ambavyo taarifa tumezipokea ni kwamba yupo kwenye rada za mwishoni kabisa kuweza kukamilisha ama kukamilika kwa dili lake la kujiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba, akiwa anafanya mazungumzo na AS Vita.
ambao wanatajwa huenda kukawa na uwezekano mkubwa pia wa ushawishi, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari alishakwisha kuitumikia timu hiyo, lakini alishakuwa sehemu ya timu hiyo na hakuondoka kwa ubaya actual. Kwa hiyo watakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza au kufanya mazungumzo hayo ambayo huenda yakawarejesha pazuri zaidi ili kujua nini ambacho kinachukua nafasi, na katika tafasiri pia kujua ukweli na uhalisia wa kile ambacho kinaendelea, lakini kikubwa kikiwa ni kuonesha nia ya dhati na dhumuni la kuweza kumrejesha Zana Umar Coulibaly ambaye pia amekuwa na ukaribu hata kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Amekuwa akiutumia vizuri mara kadhaa kwenye matukio muhimu ya Simba kuweza kuwatakia heri, lakini pia hata kuunganika nao. Unajua siku hizi mtandao ama simu hizi janja, anazungumzia simu za smartphone, zimekuwa zikirahisisha baadhi ya mambo na mambo mengine mbalimbali. Zana Umar Coulibaly ni miongoni mwa mabeki ambaye alipambana sana wakati akiwa na Simba na kuonesha kwamba ana ukaribu na viongozi wa Simba na Simba kwa ujumla. Mara ya mwisho kuposti picha ilikuwa ni kwenye birthday ya Mohamed Dewji ambayo ilikuwa ni Mei 8, siku mbili zilizopita. Najua hiyo umeicatch ama umeipata vizuri. Sasa tuanzie nyuma kidogo ambako aliposti picha moja akiwa kwenye bato na mchezaji Asante Kwasi, akaandika good memory in Tanzania Simba, akaweka emoji ya mnyama, akaandika love, kwa maana kwamba bado angali anawakumbuka vizuri. Lakini nyingine aliweka moja kati ya picha zake pia akiwa na jezi ya Simba, licha ya kwamba yuko kwenye klabu nyingine, lakini bado anaendelea kuonyesha mahaba yake kwenye hili. Akaandika, through this break I ask all Simba fantastics to stay at home and protect you. Pay attention to the disease. Stay at home and protect all Simba fanatics. To all my fans, and good night and good evening everyone. Moja ya jumbe yake pia kuwatakia ama kuweza kuwataka watu kuweza kuwa makini, kujilinda na virusi hivi vya COVID-19, likiwa ni moja ya jambo kubwa kwa sasa hivi ulimwenguni, kila wanapopita linazungumzwa. Lakini kuonesha nia hiyo pia alimposti kaka mkubwa Erasto Edward Nyoni, mzee wa Ouagadougou. Ilikuwa ni siku ya birthday yake siku tatu zilizopita, akaandika birthday to you my love, that happiness and good God gives you everything your heart desire, my brother, enjoy your little family. Moja kati ya kitu ambacho alikiandika Zana Umar Coulibaly. Baada ya hapo pia aliwatakia ama alimtakia kiongozi mwingine, huyu ni Patrick Ruimam, meneja wa benchi la ufundi, akaandika happy birthday to you Mr. Patrick, that happiness that the good God watches over all your family with your children, but I give you everything that your heart desire, may God protect you. Baada ya hapo kumaliza, alimposti tena siku mbili zilizopita, ilikuwa ni birthday ama ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mohamed Dewji maarufu kama Mo, mmoja kati ya wawekezaji lakini pia mwenyekiti wa makampuni ya Mo Enterprises, ambako alimwandikia maneno kadhaa pia kama sehemu ya bosi wake wa kitambo ama wa awali, akaandika happy birthday to you Mr. President, Iron Heart, prosperity, longevity and perpetuity, all that you will live and you will undertake. May God watch over all your family and all your activities and all the work that you do for the greatest that God watches over you and his feelings. Happy birthday, happy Ramadan month to you and your whole, your whole family.
Akiwa ameandika jumbe na Mohamed Dewji alipita akalike ujumbe huo. Moja kati ya kumbukumbu zake nzuri pia bado anaonesha ama anaonekana kuikumbuka, bado anaikumbuka Simba Sports Club pamoja na kuondoka kujiunga na klabu ya AS Vita. Mambo bado yanaonekana kuwa bambam kwa upande wake, licha ya kwamba ameondoka, lakini bado anaikubali na kuikumbuka Simba Sports Club. Picha nyingi pia kwenye ukurasa wake, licha ya kwamba ameshajiunga, lakini amekuwa akiposti picha nyingi akiwa na jezi ya Simba kuonesha kumbukumbu. Kwa hiyo hii pia inaonesha urahisi, na kwa mwaka huu pekee ameonesha urahisi wa jambo hili kuweza kukamilika, na sote tunashuhudia hali halisi ya kile kinachoendelea na mambo mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi. Mara baada ya hapo imekuwa moja ya kumbukumbu na jambo ambalo pia linaturudishia sisi ile imani kwamba huenda akajiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba kama inavyotajwa, na hii ikiwezekana basi huenda ikawa ni utaratibu wa Simba kuachana na baadhi ya wachezaji na baadaye pia kuweza kuwarejesha, ikiwa ni moja pia ya utaratibu ambao ameshakwisha kufanya kwa miaka kadhaa na walifanikiwa actual kuweza kufanya hivyo kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Emmanuel Ano Lioko Uganda ambaye aliondoka, alijiunga pia na Young Africans, lakini bado pia alijiunga nao. Lakini kumbuka kulikuwa na tetesi za baadhi ya wachezaji kama Hassan Dilunga HD mara baada ya kumaliza kama mkataba wake anadai kwamba anataka kwenda kupata changamoto nyingine nje ya Tanzania, ni kucheza soka la kulipwa, na hii ni moja kati ya mkakati pia ambao ameshamwambia meneja wake na wanaofanyia kazi kuweza kuona namna gani ya kuweza kutafuta changamoto. Kwa hiyo hili pia linaongeza chachu Simba kutafuta aina ya wachezaji wengine ambao wataongeza nguvu kwenye hilo. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kumuona tena Zana Umar Coulibaly, mzee wa kumwaga maji ambaye alikuwa na madoido mengi uwanjani, hata shangilia zake, kukata mauno na mengine mbalimbali? Kama ndio, basi karibu sana, andika maoni yako na mimi niko tayari kuweza kuyasoma. Lakini kama pia sio, andika na sababu pia ziwemo, na kwa sababu gani, nini ambacho unatamani kuweza kukiona, nani wa kumsaidia Shomari Kapombe pale ambako atakuwa anapata dhoruba ama mapumziko kwenye michezo mingine mbalimbali ambayo ipo. Simba bado ndo vinara licha ya kwamba corona imeendelea kusitisha shughuli mbalimbali, wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, lakini wanaofuatia ni Azam wenye baada ya kucheza michezo 28 wana alama 54, lakini Young Africans nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 27 wana alama 51. Namungo wako nafasi ya 4 na wenyewe baada ya kucheza michezo 28 wana alama 50, tofauti alama moja dhidi ya Young Africans. Karibu kesho na subscribe. Hii ni Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports. Tumeweza kuchambulia, kukujuza na kukuambia kuhusiana na taarifa hizi kwa undani ndani ya dakika zote kwa pamoja. Ni kushukuru sana, ungana nasi tena katika taarifa nyingine itakayofuata mara baada ya taarifa hii.